Huu ni mwendelezo wa kile ambacho Harmonize amekizungumza wiki hii siku ya Alhamisi, ambapo amefanyiwa mahojiano na kituo cha Clouds FM kupitia kipindi cha Jahazi. So moja ya kitu kingine ambacho Harmonize amefunguka ama amekiongea ni kuhusiana na kuja na album yake ambayo ameipa jina la World Cup.
Isema muziki wa mama my last album, lakini nitajifikiria kwa sababu there's album called World Cup iko ndani.
We, yeah, hiyo sio kweli.
World Cup, the meaning kwamba my dream before was to take Tanzania football to the World Cup, lakini ikashindikana, so I made it in music na I made album inaitwa World Cup ambayo ina almost kila msanii wa kila nchi. That's what I'm calling World Cup. American, French, to Western Africa, South Africa, Jamaica. So there's album inside called World Cup. Kwa hiyo nikasema ngoja kwanza, as kama kijana mzalendo nina sababu ya kudedicate my time and talk about my president kwa vitu ambavyo anavifanya.
Ya kufanya hivyo.
So that's where the idea
So unakumbuka kipindi anatangaza kutoa album ya mziki wa mama, alisema itakuwa ni album yake ya mwisho, kwamba hatatoa tena album baada ya hapo, lakini maybe aliongea tu kipindi kile. So ana hii album yake ambayo ameiita World Cup, anasema itakuja na ameshirikisha wasanii kutoka katika nchi zote duniani. So naamini itakuwa ni miongoni mwa vitu vikubwa sana. Nakumbuka kipindi kile tumeenda kufanya interview na Harmonize, kuna baadhi ya mawe ambayo tuliyasikia akiwa amewashirikisha mastaa, sitawataja hapa, kutoka katika nchi nyingi na ni wakubwa duniani. So I can't wait kiukweli. Nafikiri album hii ikija kutoka ita change vitu vingi sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na itampush Harmonize kwenye career yake kutoka kwenye nafasi aliyopo sasa hivi kumpeleka nafikiri kwenye nafasi nyingine kabisa ambayo labda ulikuwa huwezi ukaidhania. Harmonize ni mnyama sana kwenye uandishi lakini pia melodies. Kwa hiyo amebarikiwa hiyo talent na nafikiri kwamba hii album itaendelea kumpa nafasi ya kuionyesha dunia uwezo wake. I can't wait kiukweli album hii ikitoka, na nafikiri itakuwa miongoni mwa vitu vizuri sana ambavyo mashabiki zake watatamani kuvisikia. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbusha pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and